Anakuja kutuonyesha how life is supposed to be. Mmechelewa sana. Mlitakiwa muishi hivi, mkikutana na magonjwa muyaponye hivi, mkikutana na ndugu zenu waliofiwa muwafufue wafu wao. Ndio maana Yesu huyo huyo anawaambia mitume, anaanza nao wale aliokuwa nao kwenye kampani yake, anawatuma wao, anasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu. Anasema hivi, mkikutana na maskini wahubirieni habari njema. Anawapa wao nguvu, anasema toeni pepo, pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Maana yake ni the capacity is already given to you.
Yes.
Aliyekuwa na uwezo miaka yote ya kufufua wafu ni Mungu peke yake, lakini sasa wanaofufua watu ni watu. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. That was just a mark. Ni vitu ambavyo anazungumza kwa mfano, hivi vitafuatana na hao waaminio. Hivi vitu vyote alikuwa anafanya Mungu. Anasema hivi, watatoa pepo. Pepo ni kiumbe cha rohoni, lakini a physical man anaweza kuconfront na kulitoa pepo. Kwa maana yake wana uwezo wa kuwa rohoni, wana uwezo wa kuwa mwilini.
Yes.
Watatoa pepo. Anasema hivi, watanena kwa lugha mpya. Hiyo lugha mpya yenyewe ni lugha ya Mungu. Anasema anenaye kwa lugha hasemi na watu, anasema na Mungu. So you speak the language that God speaks. If you cannot speak Nyakyusa if you are not Nyakyusa. Kwa mimi na Mungu tumetoka kabila moja, ndio maana tunaongea lugha moja. Mungu anatupandisha kwenye viwango vyake kiasi kwamba tuweze kuongea lugha yake. Only God can understand God. Carry yourself with dignity. You are the image of God. Jibebe, mtumishi wa Mungu, jibebe.
Yes.
Acha kutembea kinyonge, sio sifa. Sio sifa, unaishusha hiyo picha thamani. Mjini hapa kuanzia leo uamue wewe tu kushinda. Mungu angekuwa anafanya hiyo biashara ingekufa. So that's the way you should think. You should talk to your inner you. If God would be doing this business, angefunga hii biashara eti kwamba kashindwa kulipia kodi ya pango, kwa hiyo Mungu alafu unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu nakataa kufunga hii biashara. Yaani tufikie level hata mashine ya kusaga, kama unafanya mashine ya kusaga, eti mashine imeharibika kwa sababu hiyo huwezi kufanya biashara, unaishika, unasema kila kifaa ikitokee kwa kipya. Nikukumbushe miujiza yako ya zamani, hata wakati haujaokoka kuna siku bi mkubwa anakuja na unajua umekosea, mama au baba anakuja kukutandika ukiwa peke yako, unaomba kwa jina la Yesu, Mungu asahau. Hamna watu waliopona pona kichapo hapa? No, nijibuni. Okay, naomba nijue humu ndani hamna watu walioomba Mungu wasifukuzwe mitihani kwa sababu ya kulipa ada afu ikatokea? Hamna watu namna hiyo? Now the problem is this, we fail to extend those miracles kwa sababu wanadamu unaingia ndani yetu, alafu tunaanza kuona sasa tumekuwa watu wazima, sasa tuna hela, kwa hatuhitaji kuomba maombi ya namna hii. No, we have to pray every time. We have to bring out the supernatural.
Yes.
Our life was not supposed to be natural life. It was supposed to be a supernatural life. Hamna watu hapa ambao wamewahi kutembelea tenki empty na wakatembea ka distance fulani huku wanaomba, Mungu wangu nisaidie tenki lisiishe, nisaidie tenki lisiishe, nisaidie mafuta yasikauke. Lakini ukicheki kabisa mpaka kuna saa inafika huangalii geji tena, unasema tunaenda kwa imani, naenda kwa imani, naenda kwa imani. Hicho ndicho Biblia inasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Amen.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Amen.
Iko wapi ile imani yako?
Yes.
Umeiweka wapi ile imani?
Yes.
Nasema hizo biashara zinainuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo nyumba inajengwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo afya inakaa kwenye mwili wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Say loud, I shall be well.
I shall be well.